Hello, my people, how are you doing? And welcome to the Red Cup Show from Adventure 24/7 TV. We as Adventure, we are on Instagram and Facebook and Twitter as Adventure 24/7 TV, and we are on YouTube as Adventure 24/7 Media. So please guys, to follow kwenye social media za kwetu, nenda YouTube ka subscribe, then unakuwa umetisha kinoma noma. So guess, leo kwenye show yetu ya kibabe The Red Cup tuko na story nyingi sana sana sana, including Dar es Salaam bwana, this is our turn. You wanna know turn ya nini? Unataka kujua ni zamu yetu kwa kipi? Yani Dar es Salaam. I'll let you know about that. Then we'll talk about Don Dada, mdada mwenye nini nini zake. We'll talk about her na deal lake amelilamba na nini. Then wale wapenzi wa movie, I got something special for you, so just stay with me mwanzo hadi mwisho. Tena tukalipe bill, then I'll be right back. Okay guys, so kwa wale wapenzi wa movies, as I told you, kuna great news kwenu. So it's all about Spider-Man No Way Home ambayo inatarajia kuachiwa rasmi ama kuanza kuonekana live kwenye theaters this Christmas ama this December. So hii movie bwana, trailer yake imepostiwa na ilivyopostiwa imevunja rekodi ya kutazama mara milioni 355.5. Hii hapa ni global view ndani ya masaa 24, kitu ambacho hakijawahi kutokea. So imevunja record ya all time.
Now that everybody knows, you don't really have to hide or lie to people.
For the record, I never wanted to lie to you. But how do you tell someone that you're Spider-Man? Now everybody knows. But this isn't about me. This is hurting a lot of people.
First of all, ni movie kali. Wale wapenzi wa movie nafikiri tunaelewana vizuri. One of the greatest movies ambazo huwa zinasubiriwa sana, na this December naona kama December ni mbali, theaters nahisi kitanuka, ndo yale ya kujazanaga theaters mpaka kinaeleweka. Anyways, so that's all about the movie ambayo nilikuwa nimewaambia kwamba imevunja rekodi. So let's wait movie itoke, alafu tuone sasa manunuzi yake yatakuwa makubwa kiasi gani. By the way, kama hujaiona trailer, you better find it, kwa sababu ni bonge moja la trailer, inaonyesha tu wazi kwamba movie inaenda kuwa matatizo. Okay, na kwa mwanadada Masha Love Don Dada sasa hivi anakuambia yeye ni mke wa mtu, so anachelewa chelewa nini sehemu kawaida, kwa sababu si unajua anahudumia familia na mume nini. Alhamis nafikiri ndo alilamba deal, na kama kawaida akosagi drama kwenye media, yani lazima afanye drama, so akawa amelia na ile kope nini ikatoka, afu akavuga like staki itolewe, yani hiyo hiyo mtazungumzia kwa hiyo kope, yani lazima atafute. Yani nafikiri yule dada alivyoona amekosa cha kufanya kwenye ile press, ama alivyokuwa anazinduliwa ama anatangazwa kwamba yeye ndo brand ambassador wa hizo sabuni ambazo zinaitwa Saffron Soap, akaamua sasa. Alikuwa anazungumza, by the way, watu ambao mmebahatika kuona ile press, alikuwa anazungumza, then akawa amezungumza jinsi ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimsupport, familia ya Wasafi imekuwa ikimsupport, ukiachana na kule kwingine ambako ametoka including Konde Gang, kwa sababu mwanzo Don Dada alikuwa anashabikia ama ni team Harmonize, lakini baadaye akahama. So akawa anaeleza eleza mambo mengi, then akawa analia, like analia nyanyuka kope nini imetoka, afu fresh akaiacha. Sasa tukiachana na story za kope bwana, hongera kwake Don Dada kwa kuchaguliwa kuwa brand ambassador, kwa sababu sasa hivi watu mjini wanakula kwa brand ambassador na nini ishi kama hizo, afu Don Dada siku hizi pia anaigiza, so it's great thing. Mara nyingi ukiwa msanii mkubwa ama mtu mkubwa ama mwenye jina tu tayari, you just have to use that fame kufanya kitu cha maana kama ambavyo Don Dada kwa sasa anafanya. Lakini on top of that alishukuru sana Wasafi kwa sababu yeye anaamini kupata brand ambassador ni kwa sababu ya wanavyomposti Wasafi, Zuchu alivyomtumia kwenye ngoma yake ya Nyumba Ndogo and stuffs like that. Lakini pia amewashukuru kwa kumwamini our Saffron Soap na Kuahidi kwamba atafanya vizuri, atawatangazia na nini. Alafu pia akasema alikuwa mteja wao mkubwa sana, ndo maana wamempa. Sawa, hongera sana Don Dada kwa dili ambalo we umelilamba. Nafikiri ni baraka za ndoa sasa tunaweza kuziona ama ni? So guys, na wanangu wa Dar es Salaam, nafikiri ni zamu ya kwetu sasa, ambapo hatimaye baada ya Nandy Festival kuzunguka almost Tanzania nzima, wamezunguka sehemu nyingi nyingi sana, wametoa burudani sehemu nyingi nyingi sana. The African Princess na kongamano lake la Nandy Festival. Hatimaye sasa ni Dar es Salaam ambapo hapa ndo kinaenda kufanyika kilele cha Nandy Festival. You know ni tarehe ngapi? Ni tarehe 4 mwezi ujao. Yanazungumzia tarehe 4 mwezi wa 9 ndo Nandy Festival inakuwa sasa inafanyika Dar es Salaam. So anasema yani kutakuwa na surprises kibao, wasanii kutoka nchi mbalimbali, Nigeria, South Kenya, Uganda. Anasema yani katika festival zote ambazo zishai kufanyika, hii inaenda kuwa the best. So ilikuwa jana nafikiri Friday, alikuwa na maandamano yake, wakaenda mpaka Mwenge wakiwa wameongozana na watu wa Huba. She was announcing that kutakuwa na hiyo festival tarehe 4 mwezi wa 9. You just have to wait. Wale wapenda burudani, wapenda mziki mzuri, wapenda kuserebuka na ishi kama hizo hapo, tarehe 4 ni zamu yenu Dar es Salaam. Baada ya kuzunguka kote huko, dada anarudisha burudani Bongo. By the way, ni great thing kuona mtu anafanya good thing kama hicho, anakuja anafanya show nzuri, tena mwanadada anawapa watu nafasi ya kuonyesha what they got kwa watu, anakutanisha watu na kuwapa burudani. That's a very good thing. So hongera sana kwake mwanadada Nandy Nandera. So guys, burudani ni nyingi nyingi sana mjini. Salute kwake Marioo kwa video kali ya Wow. Salute kwake Baraka the Prince kwa ngoma mpya. Salute kwake Harmonize kwa mapiano ya Teacher. Lakini pia salute kubwa kwao Mabantu kwa ngoma yao ya Sina Muda Naye. By the way, content ya ile ngoma ni kumwimbia ex kwamba hana muda naye, naishi kama hizo hapo. So it's great thing kwa sababu wanatufanya tunavimba mjini, tunakuwa na nguvu nyingi sana za kuvimba huku mjini kwa sababu ya ngoma hizo kali na burudani kali kutoka kwa wasanii wetu. So mimi nafikiri nimemaliza show, lakini nikukumbushe kutumia products za Bantu Spices kwa sababu zile product ni kali sana for the flavor of your food. Lakini pia usisahau kupita YouTube, we as Adventure247 Media, subscribe, turn on notification ile na unakuwa umetisha. Pia we on Instagram, Facebook and Twitter as Adventure247 TV. To follow huko unakuwa umetisha taa sana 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 sana. So till next time, and it was with me, your girl Chika, and I'm out now.